Viongozi wa waniaji viti kadha wa kadha wamezidi kulaani kitendo kilichofanyika Kapedo.
Nataka kwa sababu hautetei haki ya mtu anaitwa Mturkana kwa hii Kenya. So Bwana Matiang'i, tunakuomba hivi, tunakupatia hii siku ya before siasa ishe, tunakuambia hivi, tunahitaji amani na hiyo vitu yenye imefanyika West Pokot tunaikemea kabisa na hatutataka ifanyike tena. Ni hayo tu Matiang'i, iwe kupate. Sitasema ati asante, lakini asante yako kama ni kifo wa Turkana baki nayo, lakini
Hata hivyo, kiongozi wa vijana Daniel Lotabo alikuwa na haya kumwambia Waziri Matiang'i.
Boda zingine zote. Why are you boasting, Mr. Matiang'i, when you have failed to deliver to the people of Turkana? How many people do you want to die in this kind of act?
Hata hivyo, mama wote ameweza kukashifu kitendo hicho na kumrai waziri wa ndani Fred Matiang'i kuingilia kati kuchukua hatua kwa waliotenda kitendo hicho.
Tumeuliwa, Waturkana tumeisha. So tunaomba mchukue hatua.
Hata hivyo, mama wote ameomba serikali kufanya msako wa bunduki katika kaunti jirani ya West Pokot.
Kisha bunduki zao, ndio maana wamesimama. Wapokoti ni kama wako na sheria mkononi, ndio maana nyinyi hamuongei. Sheria ina favor kila mtu. Tunaomba muweze kuongea na kutupigania. Kama Waturkana tunapiga kura kama wengine. Wakati huu wa kura mnakuja mnatuomba kura. Kitendo kama uko kwa hiyo nafasi ya kusimamia mambo ya security, Mungu akiwa juu anakuona. Tafadhali ututetee, wacha tusikie sauti yako, ututetee, utugawe na Wapokot. Mlisema bunduki zirudishwe, na Waturkana tulitoa bunduki zote tukarudisha.
Seneta Jane Arumbe hata hivyo ameweza kukikashifu kitendo hicho kilichotendeka hapo jana.
Naitwa Jane Apetet na Shida, mwaniaji wa kiti cha seneta. Siku hii ninakashifu kitendo cha udhalimu kilichotendwa na majirani wetu kwa kuchoma wamama na watoto na wanaume kwa kuwaangamiza. Hilo tendo ni kinyume cha sheria na hatukubaliani nayo.
Seneta Jane Apetet aidha amemuomba Waziri Matiang'i kuingilia kati swala hili na kuweza kulivalia kiuzito zaidi, kwani wakazi wamezidi kutaabika miaka nenda rudi katika mipaka ya Pokot na Turkana. Akizungumza,
Wa utumiaji wa bunduki iliyo ya halali. Tumechoka na tumekataa kama wanawake wa Turkana. Tumechoka na tumekataa. Na wakati huu wa uchaguzi, amani ni kitu muhimu na inahitajika kwa sana. Kwa hivyo ninataka kuuliza vijana wa majirani na wa Turkana County na wale wote ya kwamba amani ni muhimu tunapoenda katika wakati huu wa uchaguzi. Tuchague amani, tuchague maisha, tuache udhalimu na uhalifu. Maisha ni muhimu, maisha ni muhimu.
Viongozi hao wamemtaja Fred Matiang'i kuwa ana uwezo wa kuweza kuhakikisha kwamba katika mipaka hiyo amani inarejea kwa vishindo zaidi, wakimwomba kwamba taifa linajiandaa kwa uchaguzi mkuu, na kwani wakazi wamezidi kuishi kwenye hofu wakidhania kuvamiwa mara kwa mara. Silas Rubani, Radio Jamii, kioo cha jamii, saa 3 usiku.